Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Na wewe unataka kusafirisha mizigo na unajiuliza sehemu gani sahihi, basi Jaba ya Solution ndio sehemu sahihi. Chukua namba ya simu ambayo unaiona hapo chini. Sasa twende kumsikia Godlisten Muro. Godlisten Muro, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri ndo leo.
Yusuf Katalambula, usiniambie chungu cha ngapi kwanza leo?
Kwa maana tulikuwa sita na mimi naenda sita.
Usiniambie bwana, shughuli inaondoka hiyo.
Yes. Hatari.
Kwa hiyo tuanze kujifanya wapole kusubiria mialiko sha.
Yes, na uzuri hapa ofisini hatutaki tena kuona sijui chupa ya maji sijui nini, kwa sababu wote tupo kwenye huo mfumo.
Kwaresma jana ilikuwa majivu, Ramadhani inaendelea.
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo wote tunasukuma gurudumu moja tuvuke kwenye daraja.
Yes.
Aha.
Mashabiki wa Simba, kuna muda ukiwasikia wanaongea kwa sauti kubwa sana, timu yetu ni bora na tunaenda kushinda.
Usiniambie spika ziko juu.
Yes, zipo juu, spika zipo juu.
Okay, okay.
Alafu kuna muda wakijitenga wao wenyewe wanaanza, lakini timu yetu ina madhaifu haya bwana.
Yaani ile ukijifungia chumbani ndo unaanza zile sifa nazopewa mbona kama sio kweli.
Mbona kama sio kweli? Mbona kama tuna udhaifu udhaifu hivi?
Okay.
Beki wetu kapona vipi kipa?
Tuingize timu.
Tuingize timu. Sasa aina ya mashabiki hao tunataka sasa tuweke wazi ili apate ile picha, ajue je, sauti ziendelee ama je aendelee kujifungia ndani asubiri siku ifike.
Okay. Okay. Okay.
Tuangalie ubora wao na udhaifu wao Simba, hasa kwenye NBC Premier League, lakini sikuzuii kugusa kwenye CRDB, lakini kugusa kwenye CAF Confederation Cup.
Usiniambie.
Yes.
Umegusa benki mbili hizo mzee wangu. Wakikusikia si wanakupa hela kabisa.
Ya, wanipela wana yes.
Umegusa NBC, umegusa CRDB. Zimeenda hewani hizo mzee wangu, tukachukue maokoto.
Huku naokota, huku naokota.
Yes, nafikiri umegusa kitu ambacho tumekuwa tukikifanya msimu mzima.
Yes.
Tunaposema tunaangalia tathmini, evaluation ya timu na ubora wake kwenye msimu.
Yes.
Mara nyingi tunagusa maeneo makubwa mawili. Eneo lipi ambalo wanalifanya kwenye ubora, hapa tunaongelea strength, uimara, na ni eneo lipi ambalo linafichua madhaifu yao, hapa tunaongelea weakness, si ndio?
Yes. Yes. Yes.
Na ni mpinzani ndiye anayetusaidia kuyaona hayo. Kama mpinzani ni dhaifu, hata udhaifu wako wewe unaweza usifichuke, sio?
Sahihi. Yes.
Bondia anapambana na bondia ambaye hawezi kuficha sura yake. Kama bondia hawezi kupeleka ngumi kwenye huo uso apate hizo points, bado huyu ambaye uso wake haukuwa umewekewa guard hautaonekana una madhaifu, kwa sababu uko wazi lakini haujakuwa punched.
Yes.
Kwa hiyo ni yule anaye tengeneza ile punch ndiyo atakaye tusababisha tuone huyu bondia ana udhaifu eneo hili, sio?
Sahihi. Yes.
Kwa hiyo hata timu zilivyo, ni ile timu ambayo itatufichulia hichi ambacho kilikuwa kinaonekana lakini hakikuweza kuletwa hadharani, ndiyo ambayo tutajua hapa kumbe udhaifu uko huu.
Yes.
Sasa nafikiri kwenye uimara tunaweza tukazungumza mambo machache na ambayo yameonekana dhahiri, weather yamebadilika, yaliwahi kuwa kwenye Simba ya misimu tofauti tofauti iliyopita chini ya makocha tofauti, ama mengine ni mapya kabisa tunayaona msimu huu.
Yes.
Yes, kwa eneo la uimara, mimi nafikiri kwangu mimi uimara wa kwanza ulianza kwenye recruitment ya timu.
Yes.
Yaani strength ya kwanza ya Simba ilikuwa ni kwenye namna ambavyo timu yao ilisukwa msimu huu. Kuanzia benchi la ufundi, gharama za wachezaji ambao wamekuja na wameingia na impact ya moja kwa moja, kina Ateba, kina Mukwala, kina Hua, akina Kagoma, sio?
Sahihi. Yes.
Akina Abraza Kiamza, Karaboue Chamou, si ndio bwana?
Yeah.
Valentin Nouma, Debora na kadhalika, kina Aweswa. Hiyo mimi ndo nasema uimara wa kwanza wa Simba ulianzia pale. Lakini namba mbili, uimara wao ukaja kocha Fadlu alivyoweza kupata 100% kutoka kwa hawa ambao tunasema wameingia kwenye dirisha kubwa na walitakiwa wa provide kile ambacho kilitegemewa kama huduma kutoka kwao.
Sahihi.
Lakini sasa kwenye eneo la kuchezea sasa kwenye tactics, kwa sababu hapo tumetoa credit ya hata waliofanya usajili wa kuanzia kocha na wachezaji ndio wamepika kitu ambacho kinaonekana challenge mpaka sasa hivi imekuwa nzuri kwenye kugombea ubingwa pale juu, tofauti na msimu uliopita ulivyokuwa.
Yes.
Sasa ndani ya uwanja wa kuchezea, strength ya Simba inaweza ikawa kwenye maeneo machache, hata matano yasizidi. Lakini Namba moja na ya muhimu binafsi nimeiona ni kutoka kwa golikipa Musa Papa Kamara.
Yes.
Unajua unapokuwa na Lakredi ambaye alikuwa bora msimu uliopita, afu ghafla msimu unaanza na majeraha, Manula ndo hivyo bado ni sintofahamu.
Yes.
Kuna nyakati ana majeraha, kuna nyakati ana terms zake yeye na club, kuna wakati ni mambo ya uongozi na yeye, kuna wakati ni yanazungumzwa mengi.
Yes.
Sisi wengine sio wazuri kwenye siasa hizo, lakini tunazungumza kile ambacho ni uhalisia, hayupo kiwanjani.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo ulitegemea Simba inakwendaje kwenye mapambano ya msimu huu? Kwanza namba moja utakuwa uwe na nguzo Musa Papa Kamara. Kuna wakati amelazimishwa kufanya makosa, lakini kwa kiasi kikubwa cha msimu amefanya katika ubora wake. Tuliona last segments ndio mchezaji aliyecheza mechi nyingi kwa Simba, mechi 20 dakika 1800 so far.
Yes. Yeah.
Yeye na Mukwala wamecheza mechi nyingi japo dakika wampishana. Kwa hiyo ubora wao wa kwanza, hata ukiwa na defense nzuri, safu ya kiungo bora, una score mabao. Brother, kama wewe ni mchezaji afu unajua nyuma kuna pazia, sawa, tukituma imo, hata uwezo wenu wa kucheza kwa saikolojia ya kushinda mechi unakuwa mdogo, sababu unaamini hatuna governor anaweza kui govern team.
Ndio.
Kwa namba moja essential, kitu cha muhimu namba moja kwenye timu yoyote bora.
Sahihi.
Umeiona Yanga ambayo imefanya vizuri hii misimu kadhaa iliyopita, mpaka fainali ya shirikisho walicheza robo dhidi ya Mamelodi, ubingwa si mara tatu.
Ndio. Yes. Yes. Yeah.
Brother, achana na hizi siasa za mpira. Yule Diarra ni miongoni mwa solution kubwa sana kwa Yanga hii kuendelea hivi. Kipa mmoja tu aliye bora anaweza akachange hali ya mambo ikawa tofauti, si ndio?
Tofauti. Yes.
Kwa hiyo ulikuwa ni uimara wa kwanza ambao tunautazama. Lakini uimara tunaongelea kwenye tactics, kwenye mbinu, wanafanya nini? Bahati nzuri ni kwamba kwenye mbinu sitazungumza sana defense yao inavyokaba na kadhalika, hiyo ni kwenye eneo lingine la kimbinu. Lakini mfumo wao utengenezaji wa mabao ndio imekuwa eneo la uimara mkubwa ambao Simba anazungumzwa msimu huu.
Anazungumza. Yes.
Takriban wastani wa pointi 54 kwenye michezo 21.
Sahihi.
Ukiangalia upishi wa mabao kwa Simba Sports, kuna angles ambazo ukizigusa unakuwa umeconnect umeme wote wa timu. Kuna angles ambazo ukiziacha ni kama timu haina uhai tena kwenye kutengeneza mashambulizi. Na hapa nazungumza uimara uliopo kwenye fullbacks wao kulia na kushoto, Kapombe, Shabalala, Duchu, Nouma. Lakini zaidi sana ni hawa ambao wamecheza games nyingi. Shabalala nafikiri 18, Kapombe 19. Si ndio?
Yes.
Hawa ndio tunasema kama ni safari ya basi ama gari, pale ndipo sheli ya timu ilipo. Mafuta yako pale, petroli iko pale, diesel iko pale, gesi iko pale.
Yeah.
Kwa hiyo wakiwa kwenye form kwenye mechi yoyote, wana defend vema, lakini wana namba nzuri kwenye kushambulia. Simba atatengeneza mabao mpaka utachoka.
Yes.
Kwa sababu wings wa Simba hawa Mpanzu, sijui Kibu, Ladaki na kadhalika, hawa Kapombe na Shabalala wakicheza kwenye kiwango chao, hawa wakai tena kwenye maeneo ya pembeni. Watakuja tu by the way, labda tukuja kuitanua timu pinzani basi.
Yes.
Lakini utamuona Kapombe kila saa kwenye box, ameshatengeneza penalti 3, kashafunga mabao 3, kashatoa assist 3.
Yes. Sahihi.
Shabalala huyo naye kashafunga nafikiri mabao 2 so far kwenye msimu na penalti pia.
Na penalti ametoa dhidi ya Dodoma Jiji. Yes.
Kwa hiyo kwa kutazama performance yao ya msimu huu, japokuwa wamekuwa consistently very well, mwendelezo wao umekuwa miaka nenda rudi, lakini bado kwenye msimu huu tunagusa kama uimara wa Simba huko maeneo hayo. Wanafanya overlapping, wanafanya underlapping. Kwa maana wanaweza wakatengeneza mashambulizi kwa kuutanua uwanja kwenye width, na wanaweza wakatengeneza mashambulizi kwa kuubana uwanja huku ndani kwenye zile half space, nafasi za ndani.
Yes.
Kwa huo ni uimara mkubwa sana ambao Mwalimu Fadlu anaweza kuwa analala usingizi mzuri akiamini kama Kapombe na Shabalala walilala salama, hawana majeraha, huwa anapata usingizi.
Yes.
Na kwa kuthibitisha hilo, kuonyesha kwamba ndo strength ya kwanza, amini ya pili kwa ubora, ukiacha uwezo wa golikipa Pimpin Kamara, angalia mchezo dhidi ya Coastal, wote aliwaweka mkekani.
Yeah.
Kusema kwa sababu nawahitaji kwenye jambo la safari ya matumaini ya kuvuka Kanaani, tuvuke bahari ya Shamu kwenda Kanaani, nyie nawahitaji sana, nawahitaji kutubebea mizigo mikubwa.
Kanani.
Ndio maana walikaa benchi kusubiria mchezo huu. Hatusemi kwa kukaa benchi kukusanya nguvu kwa ajili ya mchezo wa dabi watakuwa bora sana, lakini tukiongelea uimara wa team, strength ya msimu, Tunaongelea kitu kinachojirudia rudia.
Ndio.
Yaani ndio maana ukisikia strength and weakness ni vitu ambavyo vimekuwa vikijirudia rudia. Havifanyiki leo afu ikafanyika tena mwezi ujao, si miezi mitatu ijayo.
Yeah.
Ni wanafanya hivyo, wanatengeneza nafasi. Bahati nzuri ukiangalia kina Kapombe wanachokifanya, hawapigi crosses. Unajua kuna defenders tu wanapiga cross, majalo, mwaga maji. Wao wanapasia kama ni cutback pass, kama ni cross ambazo ni kama pasi tu ya mshambuliaji kwenda kufunga.
Yes.
Angalia sasa madhara yake, wameambukiza mpaka players wengine kina Nouma. Kwenye FA alitengeneza bao na alifunga.
Yes.
Duchu juzi mechi ya Coastal.
Duchu. Sahihi.
Kwa sababu unasema kama nitaiga kitu kinachokuwa bora, kwa nini na mimi nisionekane bora?
Sahihi.
Kapika bao kwa Mukwala juzi. Kwa hiyo ni strength ambayo ukidili nayo vema unaweza ukawa umetengeneza mazingira ya kujua kuanza kudili nao vema. Lakini strength nyingine hatari ni watu wanaweza kupasia kutokea chini, passers wazuri.
Yes.
Amekutwa kwenye majaribio magumu sana Shefondo. Pasia especially back pass, mambo yanakuwa sio mazuri. Karaboue Chamou pamoja na Brother Kiamza, moja kati ya watu wanaotakiwa kuangaliwa kwenye assignment nzuri ni Hamza.
Yes.
Hamza anapasia vema sababu alikuwa kiungo mkabaji akiwa Mbeya City, akiwa Namungo, akiwa KMC.
Okay.
Ni more of a defensive midfield. Ukishakuwa midfielder lazima uweze kupasia.
Yes.
Hamza anapasia sahihi kweli kweli kwenye ile timu. Na kwenye mabeki wakati Hamza, Shefondo pamoja na Karaboue, mtu pekee namuamini kwenye kufanya passing ni Abdulrazak Hamza. Kwa nini Abdulrazak Hamza? Kwa sababu aliwahi kuwa kiungo. Material za kiungo namba moja, attribute ile sifa namba moja, uweze kupasia. Kukaba sawa, mtakaba si ushambulie. Kiungo huwezi kupasia, maana timu haiwezi kuwa mobile, haiwezi ikatembea.
Yes.
Kwa hiyo hapa chini kwenye watu wanaopasia mara nyingi namwangalia Ngoma na Kagoma, whether wataanza pamoja ama vipi. Sababu Debora pamoja na uzuri wake anasifiwa kwenye mambo mengi, Debora passing zake nyingi zinaharibika, incomplete passes.
Yes.
Kama kuna vitu anaendelea kuimprove, labda aendelee kuimprove. Lakini nafikiri ni maeneo ambayo Fadlu aliyagundua mapema, ndio maana akawa na game time ndogo. Ana mechi nyingi alizocheza lakini zenye dakika chache chache.
Yes. Chache chache, yeah.
Lakini Ngoma na Kagoma wana uwezo mzuri wa kupasia. Utatakiwa kuwa na timu ambayo hata kama mko under pressure, muwe na mtu anaweza kupiga pasi ikavunja line moja ya kujilinda ya timu pinzani, line ya pili anaweza kufanya mambo makubwa. Tawakumbusha tu Kagoma pasi yake kwa Kibu mechi ya Sfax hapa kwa Mkapa, one of the best.
Yes.
Ngoma pasi zake zilizokuwa bora na zinazofika, labda Ngoma watu tu hata mbona Ngoma mechi na Azam alipasia fyongo pale, watu wakanasa kaenda kutengeneza bao. Hayo ni mambo ambayo ni katika weakness. Lakini ukitoa hapo, eneo la mwisho ambao nitaligusa ni eneo la ushambuliaji, lakini limegawanyika katika kategori mbili.
Yes.
Hasa anapocheza namba 10 Jean Charles Ahoua.
Sawa.
Kuna ubora mwingine ambao umejificha ndani ya Simba wa namna anavyocheza Jean Charles Ahoua, anavyodanganya timu nyingi pinzani.
Okay.
Akianza kwenye makaratasi ni namba 10, yuko juu ya Ngoma na Kagoma, pale nyuma ya mshambuliaji Ateba au Mukwala.
Mukwala.
Lakini uchezaji wake hakaagi ile eneo, ndo bahati mbaya. Kwa amewasumbua sana wapinzani wengi.
Okay.
Juu ya Ahoua atashuka, atacheza pembeni kulia ama kushoto, ndo average position yake. Kwa hiyo kama kile kiatu cha Ahoua kingekuwa chini, zile studs, zile njumu ndo wanaita studs, zimeandikwa Ahoua, ungekuwa unazisoma sana maeneo ya pembeni ya uwanja kuliko ndani.
Pembeni.
Believe it or not, hata mabao mengi yanatokea pembeni, atakuja ndani mara kaukevu mpira, kaenda kupiga foul, lakini ndani hapa kwenye box ni akija kumalizia labda pass kina Kapombe ameshapanda wanapiga cut back.
Pembeni. Yes.
Yeye ndo ana.
Anamaliza.
Kwa hiyo hicho wakati mwingine kimekuwa strength kwa Fadlu kwa sababu kimevuruga mpangilio wa kukaba wa timu nyingi sana. Matokeo yake unajua nani wanaokuja sana kwenye eneo lake?
Yeah.
Hao mawinga waliofukuzwa huko pembeni na kina Kapombe na Shabalala, tupisheni kwenye hizo nafasi, tunakuja huko.
Tunakuja.
Kwa hiyo ingieni ndani. Wakiingia ndani sasa Mpanzu, Kibu, sijui Chasambi, Mutale ndio unakutaga wako ndani. Najua kuna mtu atasema, ah, hilo jina usitutajie bwana hilo. Ndio mchezaji yuko ndani ya kikosi.
Kabisa.
Hata Mutale akiingia ndo anacheza sana pale kwa Ahoua.
Yes.
Mpanzu, Kibu ndo anacheza sana pale kwa Ahoua. Maana yake imesababisha Ahoua ambaye mnaanza mpango wenu kama timu pinzani, tutadili naye pale kwenye eneo la zone namba 14. My friend, mtajikuta mnadili na mawinga zaidi ya yeye. Sasa yeye huko anapokuaga, ambao ndo anakuwa hidden object, kitu kisichoonekana, ndo madhara ya timu yanaanzia pale.
Yep. Okay.
Hatutoi kodi, hatuifaidishi timu yoyote, lakini hicho.
Ndio.
Lakini eneo la juu kama anaanza Ateba, naye ana tabia za ajabu sana. Utamuona anasimama kama tofauti yake na Mukwala.
Yes.
Mukwala huwa anasimama kwenye box vizuri, pamoja na kuwa anaweza kukimbia kimbia, ila timu ikifika unamkuta ndani ya box.
Yes. Yupo ndani ya box.
Mechi ya Coastal kafunga mabao yote matatu ndani ya box.
Ndani ya box, yes.
Sasa Ateba yeye naye ana ile swaga za Chris Mugalu au John Bocco, kushuka tu hapa kwenye kiungo kuchukua mali. Sasa bahati mbaya anavyoshuka, kama una defenders wenye akili timamu wa kuweza kusoma, kufanya ile tactical reading, kusoma masuala ya kimbinu ndani ya kiwanja, watakuwa wanamfuata pale anapoenda Ateba.
Really? Yes.
Center back yako akishatoka kumfuata Ateba kule, hapa mbakia na center back mmoja, Mpanzu atakufunga, Kibu atakufunga, Ahoua atakufunga, defenders wa pembeni watatengeneza nafasi, patakutwa pako wazi.
Moja.
Kwa Ateba mara nyingi anapotoka nje ya box kufuata mpira huwa ni mtego. Defenders wengi wenye akili wanabakigi kwenye position zao. Nenda utaenda kutana na viungo. Wakitoka tu shughuli inakuwaga ngumu. Tarejea mechi nyingi sana.
Yes.
Kwa hiyo kwenye eneo la juu ndio nilikuwa naangalia positioning ya Ahoua pamoja na Ateba. Eneo la chini nilikuwa naangalia passing game wanaoifanya Ngoma na Kagoma.
Yes.
Lakini eneo la pembeni ambao ndio powerhouse ya timu ya kutengeneza mabao iko hapo.
Yes.
Kwa hiyo kwenye strength Simba, hicho ni kitu ambacho hakijafanyika mechi moja, kimekuwa cha kujirudia rudia.
Yeah, yes.
Lakini strength nyingine kubwa ambayo msimu uliopita haikuwepo, ndio maana watu wakawa wanapiga kelele, oh, timu ina wazee wengi, watu wa kula pensheni wako wengi, na watu wakafanya reshuffle chekecho kubwa, wakaingia wachezaji vijana. Eneo lingine ambalo wameprove sana, Mwalimu Fadlu ameliprove kweli kweli, ameimprove kupita kiasi, ameimprove kuboresha, na ameprove, ametuthibitishia kwenye daraja fulani ambao ndio ubora wa timu unapopatikana, kuhakikisha kuwa na wachezaji wenye nishati muda wote, energy consumption, wana matumizi mazuri sana ya nishati.
Kupita kiasi.
Ndio maana wakipoteza mpira wanapochaji Simba sio sawa na msimu uliopita, sio wanavyoandaa shambulizi yao, unavyoona wanavyo sprint kwenye maeneo, sio sawa sana msimu uliopita.
Yes. Yep.
Kwa hiyo hilo ni eneo la nishati ambao wanaweza wakaitumia. Wanacheza na timu nyingi sana kwenye energy kubwa. Ni mechi gani utaniuliza walicheza kwenye energy ya chini? Ni chache sana. Hata waliofungwa na mtani wao ya kwanza ni mpaka bao lilivyokuja kajifunga Kijiri baada ya kulazimishwa kufanya madhambi pale, Chama kupiga mpira, Kamara kutoweza kumanage ule mpira vema, lakini nishati yao ilikuwa bora sana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukitazama hayo ni maeneo ambayo mimi nikiyatazama namuona Fadlu katika taswira yake ya uimara, kwa maana ya strength ya Simba.
Yes, na huo ni ubora wa klabu ya Simba Sports Club, lakini mara nyingi sana ama mara zote chenye ubora kikosi udhaifu.
Okay.
Pengine ni upi udhaifu wa Simba?
Chenye ubora kabisa.
Akikosi udhaifu. Aliyekamilika ni Mungu pekee.
Kwa kuna vyuma ukiona chuma kweli mwanangu cha kwenda, ila kuna vitu hapo unaweza ukawa washangaa unaacha kitu kwenye meza pale, afu ukirudi unakuta michemsho tu.
Chuma kweli ya kwenda, lakini lazima
Hatari sana. Of course.
Upi udhaifu wa Simba?
Yeah, ni kweli Katala. Timu za mpira wa miguu ndio maana zinaweza zikafungwa goli.
Yeah.
Hakuna timu inacheza tu msimu mzima haijaruhusu hata bao. Kuna watu wamespot baadhi ya vitu. Nafikiri kwa Simba maeneo ambayo yamekuwa na prove udhaifu kwao, kuna eneo unaweza ukalitaja alafu ukaonekana kama huyu jamaa mbona kaanzia mbali sana. Kwanza nafasi nyingi wanazokosa za mabao. Sijamtaja tu Ateba, sijui Mukwala, sijui nani.
Wala,
Ni timu inatengeneza nafasi nyingi. Average inaweza kutengeneza nafasi 6 mpaka 7, kama sio sometimes mpaka 8, 10 kwa kila mechi.
yes.
Kama wangekuwa wanaweza capitalize hizo nafasi, kuna mechi zisingekuwa zinaisha sare kirahisi. Mechi na Fountain Gate sare ya 1-1, nafasi zilitengenezwa nyingi sana.
Kama ile ya mwisho ile ndo
Panzu aligongesha nguzo, kuna nafasi ambazo zilikuwa za wazi kama ile ya Mukwala na Ateba wamegongana.
na Ateba, yes.
Ni timu inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini udhaifu wakati mwingine unaweza kuwa unaonekana kwenye eneo hilo. Hatukatai, Ahoua ana mabao 10, Mukwala ana 8, Ateba ana 8, sio?
Yes. Sahihi. Yes.
Kapombe sio ana 3. Lakini kwa nafasi wanazotengeneza Simba bado kuna eneo la kuimprove sana kwenye eneo la juu. Kufunga mabao kuwa sawa na Dube, sijui na kina Mzize, sijui na kina Rupia, sijui kina Soa, sawa.
Yeah.
Lakini kama wangekuwa wanazicapitalize, kuna game wangekuwa wanaweza kuzifinish vema bila kuwa na shida yoyote. Lakini eneo kuu ambalo linatajwa kama linaonyesha udhaifu kwenye timu, Hasa kwenye wakati wa timu inapopoteza mpira wanachaji vizuri, lakini kuna kukamatwa mara nyingi kwenye ile concept ya rest defense.
Yes.
Rest defense ni nini? Ni aina ya mechanism ama mfumo ambao wakati timu yako inashambulia, Simba inashambulia kwenye eneo la juu, huwa kuna wachezaji kama wanne au watano wanakuwa nyuma ya timu kusapoti pale juu, kama mpira utapotea waweze kurudisha, kama nafasi za kupiga pasi mbele zimekosekana wanarudi nyuma, labda wanakuta hapa kina Hamza, kina Karabwe wanazengea zengea.
Yeah. Yes.
Na mara nyingi watu wanne wanaoachwa kwenye timu ya Simba, unajua ukimtoa Kamara, so unajua ni wanne, anakuwa defenders wakati wawili na nani
Yes. Yes. Yep. Wawili, Kagoma na Ngoma.
na nani. Excellent, wewe unaujua sana mpira, kwa sababu Kapombe na Shabalala wanakuwa juu tayari ni washambuliaji, hauwapati.
Yes. Sahihi. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi watu wanne wanatengenezaga box, anakuwa Kagoma, Ngoma na defenders wakati wawili.
Oh, yes.
Hao ndo watu mara nyingi ndo tunakuja kuwatem kwenye rest defense.
Yeah.
Sasa mara nyingi wale ambao wanasubiria baada ya possession ikipotea, sisi tuwe haraka kuweza kurecover haya maeneo, ndo hao wanne tunaowazungumza, sio?
Yes. Yeah.
Sasa mara nyingi wanakuja kukamatwa kwenye maeneo magumu, hasa na timu ambayo inaweza kupiga mipira nyuma ya ukuta. Rejea bao la Zidane Sereri, si ndio?
Yes. Yeah.
Rejea bao la kujifunga Chasambi kwa Kamara. Hii ni yani mpira wote unaopigwa kuelekea kwako, huo ni hatari kwenu, hata kama unapigwa na mtu wenu ni hatari, kwa sababu inawakuta hamko shapeless, hamko na katika umbo lenu lile la kujilinda.
Kabisa. Yes.
Lakini wakati huo huo wakikutana na timu ambayo inaweza ikatumia hizo nafasi, sio tu kupiga mpira na kurun behind hizo spaces, kukimbia nyuma hizo nafasi, ikiwemo Kagera Sugar, bao ambalo Kagera Sugar alifungwa 5-2 pale Kaitaba.
Yes. Yes. Yeah.
Bao alilofunga Datius Peter, mlinzi wao wa kulia, ilipigwa through huku nyuma hakuna mtu, akadribble mpaka ndani ya box akachagua pa kumfunga Kamara.
Yes.
Ukiacha la Mkandala ambao alifunga nje ya box, mbele kulikuwa kuna watu tayari wanaziba nafasi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Fadlu kama anataka kufanya vema kwenye dabi anapaswa kudili nacho kweli kweli. Kinawachukua kwa sababu mara nyingi haingii kama timu ya pili. Na hata kwenye dabi hakunaga nani anaingia kama timu ya kwanza wala ya pili.
Yes.
Hakunaga udhaifu huo. Ukishapigiwa zile kelele zile za chips kule jukwaa la kaskazini la Simba, timu haikai nyuma, itatoka.
Yes.
Likishapigwa kelele la Curva Sud jukwaa la kusini la Yanga, timu itatoka. Kwa hiyo mpishano kwenye dabi hauepukiki.
Kabisa.
Kwenye mpishano mnapopanda na idadi kubwa, mkikamatwa mtakutwa na idadi ndogo nyuma.
Yes.
Mimi Katala sina mengine mengi, lakini hayo ndio maeneo ambayo mara nyingi nimeona kwenye msimu huu.
Yep. Bwana Godlisten Muro, shukran sana.
Asante.
Yes, tulikuwa tunaangalia udhaifu na ubora wa klabu ya Simba Sports na Godlisten Muro ameelezea vizuri kweli kweli, na hata wewe kama ulikuwa unaongeza sauti ama ulikuwa unajifungia ndani, sasa hivi nafikiri majibu umepata. Tuandikie komenti yako hapo chini kuanzia sasa hivi, ubora, udhaifu, kipi kikubwa? Utaendelea kuongeza sauti ama utabaki ndani? Lakini kubwa zaidi, hakikisha tu umesubscribe Data Sports TV na unapita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Facebook pamoja na Instagram tunatumia datasports_tv. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Kanzale. Bye bye.